Kwenye hafla ya kuzindua siku 16 za kampeni dhidi ya dhuluma za kijinsia iliyoandaliwa kwenye uwanja wa Bomani mjini Mumias, viongozi mbalimbali wa serikali ya kaunti ya Kakamega walihudhuria akiwemo mwakilishi wadi wa Mahiakalo Modesta Auka, mwakilishi wadi wa Shirere Rosemary Evonde anayejulikana kama Mama Vuvuzela na wengineo ambao ni wanachama wa kamati ya afya. Modesta Auka ametilia mkazo kuwa CHVs ambao ni madaktari wa mashinani waweze angalau kupewa malipo ya kuwasaidia.
Mimi nafahamika kama Mheshimiwa Modesta Auka nikiwakilisha wodi ya Mahiakalo kule town, na tumefika hapa kwa ajili ya shughuli hii ambayo Her Excellency First Lady ameweka mkono, na sisi kama wamama tunasema kwamba mambo ya sexual violence itakoma, si ndio? Na tumezidi kuwekelea mkono kwamba our CHVs wanaitwa madaktari wa mashinani. Hao wamama wanafanya kazi na mimi huwa naona kila siku wanasaidia sana kule mashinani, waangaliwe hata kama ni airtime, waweze kupewa kitu wakifanya kazi.
Naye Rosemary Evonde amewasihi jinsia ya kiume kutojihusisha kwa mapenzi na watoto wadogo bali watu ambao wamekua.
Her Excellency, our First Lady, I honor you, I thank you for this project. Thank you so much. We are behind you, fully behind you. For our men, mine is just to pray that kindly, please, may the Heavenly Father touch your hearts for those that are involved in that act. Get people who are mature, something mature, eat mature things, leave the young ones to grow until when the time comes. Otherwise, we love you as our men, we love our boy child, we respect you and we honor you. My name is Honorable Rosemary Emonde, aka Mama Vuvuzela, Murambi Sub-County, Shirere Ward.
Nao viongozi wengine ambao pia ni wanachama wa kamati ya afya walikuwa na haya ya kusema.
My name is Mr. Dan Muchiha Mukofu, MCA representing Isukha Central Ward and a member of Health Committee. I want to applaud Your Excellency. The other day we saw His Excellency the Governor launching the health service policy. And we as honorable members of County Assembly, we are going to support the cause so that the community health volunteers that have suffered for so long, they bill to enact their stipends very fast. Thank you and may God bless you.
My name is Joyce Situma, nominated MCA from Navakholo Sub-County. Mimi ningependa tu kushukuru wote ambao wamekuja hapa siku ya leo, na kwa jumla ningependa kushukuru Mama First Lady. Sio rahisi baada ya kura kujitokeza na kufika hapa siku ya leo. Tunakuenzi na tunakuomba uendelee kuwa na huo moyo. Kina mama, tumefurahia kuona Mama First Lady. Pigieni makofi Mama First Lady. Kina mama, tutakubali kudhulumiwa kweli? Tukiona mama ameketi pale, nani atatuguza sisi? Sisi hatutishiki tukiwa na mama yetu, na tunakuomba mama utushikilie mkono sisi, hata kama waheshimiwa wa kike katika kaunti yetu ya Kakamega, tuna imani tukiwa na wewe hawa wanaume hawatatudhulumu katika assembly yetu.
Mimi kwa majina mwite Mheshimiwa Mama Beatrice Shisia Shukure. Mimi ni mheshimiwa mteule kutoka Khwisero Sub County. Mimi langu nitasema asante mama kwa kukuja na kwa kuongelea mambo ya maboma. Nitasema hivi, wewe baba yule ambaye uko hapa, kama huo mara mingi unapendezwa sana na wale watoto ambao wanavaa skirt na blouse, chukua bibi yako, valisha hii uniform, umuone ni kitu cha thamana kwa macho yako. Na wewe mama yule ambaye Mungu alikukabidhi na watoto wasichana na vijana, mama, linda mtoto wako msichana, fundisha mtoto wako jinsi ya kujivisha, fundisha mtoto wako kijana jinsi ya maisha ya dunia hii, ili kusudi akasije akajipata kwa hizi shida zenye tunaona. Baba, ulimpenda huyo mama wakati ule ambaye ulimuona akiwa msichana, ukaona anakufaa kwa macho yako. Mambo ya mkono, wanawake hawapigangwi, wanawake wanalindwa.
Nawe mama, penda bwana yako kwa vile pia alifanya nini? Alikupenda.
Nikiripotia Kurunzi ya 102.2 Lubao FM kutoka uwanja wa Bomani mjini Mumias, wadi ya Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega. Mimi ni Christine Ayieko.
Kuanzia sasa kwenda mbele, waathiriwa wa donda sugu hili, sexual gender based violence, wataweza kupewa usaidizi unaohitajika wa kisheria pasina malipo yoyote, kumaanisha kwamba kutakuwepo kuanzia sasa mustakabali ambapo wale wataohitaji usaidizi huo kisheria watakuwa na namna ya kuupata usaidizi huo bila ya malipo. Ndio maana ya mkataba huo, kwa sababu si wote ambao wanajikuta katika tabu hii wanafaidika kwa usaidizi wa kiserikali au wa aina yoyote ile. Ndio maana tumewaona wazee wengine wakisema tumalizie tu hapa hapa, haya mambo yaishie tu hapa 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 hapa. Lakini kuanzia sasa, baada ya kutiwa mkataba sahihi, tutaweza kuwaona sasa wahusika ambao wataathirika, tukiomba kwamba wasiwepo kwa sababu ni hali mbaya hiyo,